Ndugu wanahabari, leo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 12 za asubuhi, tukiwa katika doria zetu za kawaida katika kuimarisha ulinzi na usalama katika mkoa wetu, tulifanikiwa kukamata wahamiaji haramu ambao walikuwa wakitokea katika mkoa wa Arusha kwenda mkoa wa Mbeya tayari kwa kwenda katika nchi ya South Africa. Wahamiaji hao wapo katika magrupu matatu. Grupu la kwanza ni wahamiaji waliotokea nchini Eritrea, grupu ya pili wametokea Ethiopia, grupu la tatu Somalia na grupu la mwisho la nne hawa wametokea nchini Kenya. Waliotokea nchini Kenya wako watatu. Wa kwanza amejitambulisha kama Tamiru Garma, huyu umri wake ni miaka 19. Wa pili Ali Adam miaka 19, na wa mwisho ni Yusuf Saidi, naye ametokea Kenya akiwa na umri wa miaka 17. Grupu la pili ni kutoka Ethiopia, ambako kutoka Ethiopia ni mhamiaji haramu mmoja anayejulikana kwa jina la Bamo Halfum. Na grupu la tatu ni kutokea nchini Somalia. Kutoka Somalia hawa tumewakamata wakiwa watano. Wa kwanza alijitambulisha kwa jina la Hodan Adan, umri wake ni miaka 17. Wa pili Mohamed Abdul, huyu umri wake ni miaka 17. Wa tatu Mohamed Abdi, naye umri wake ni miaka 17. Wa nne Saidi Abdalla, huyu ana umri wa miaka 15, na wa mwisho ni Abdurrahman Ali mwenye umri wa miaka 20. Kundi la mwisho ni kutoka Eritrea. Hawa wametoka nchini Eritrea nao walitokea Arusha, safari ikiwa ni pamoja na wenzao kuelekea nchini South Africa. Nchini Eritrea, wa kwanza alijitambulisha kwa jina la Joel Daniel mwenye umri wa miaka 24, wa pili Emmanuel Kidai mwenye umri wa miaka 25, na watatu ni Aaron Jonas, yeye ana umri wa miaka 23. Wahamiaji wote hawa ambao jumla yao ni 12 walikuwa wameongozana na Watanzania wawili ambao hawa ndio madalali na ndio waliokuwa wakiwasafirisha kutoka mkoani Arusha moja kwa moja kupitia Singida, Mbeya na hatimaye kwenda South Africa. Wahamiaji hawa ambao tumewakamata, hii ni juhudi za ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi katika kuendelea kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu. Tunaendelea kuwaomba wananchi na wakazi wote wa mkoa wa Singida waendelee kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu na watu wowote ambao wanaona kwamba wanawatilia mashaka, ili sisi kama jeshi la polisi tuweze kuwahoji na kuchukua hatua stahiki dhidi yao. Wahamiaji hawa mpaka sasa tuko nao, tunaendelea na mahojiano, na vile vile hawa Watanzania nao tunaendelea na mahojiano nao kuweza kujua ni kwa nini hasa wanajihusisha na hii biashara na kujua hasa mmiliki halali wa hili gari ambalo walikuwa wakilitumia kutoka mkoa wa Arusha kwenda Mbeya linamilikiwa na nani, ili hao wote waweze kuchukuliwa hatua stahiki na hatimaye kufikishwa mahakamani.
Kwa jina naitwa Abdi Mustafa. Kwa sababu nilikuwa nakaa Nairobi, nilikuwa nasaidia mama yangu kazi, nilikuwa na kazi. Nikaambiwa utaenda nchi fulani, kaambiwa unaenda South Africa, nikatolewa Nairobi. Tangu nimetoka nimekaa siku 3, alafu nikafika mahali tukashikwa.
Ali Adan, nilikuwa naishi Nairobi.
Aha.
Nimepigia simu besti yangu hapo South Africa, ananiambia iko kazi, alafu nimekuja hapo nimeshika kwa Tanzania.
Mhm. Mm. Kwamba
Nilikuwa nasaidia wazazi. Sasa nimeongea na besti yangu hapo South Africa, ananiambia iko kazi hivyo.
aliyekwambia kazi iko South Africa ni nani?
Besti yangu hapo huko.